Kwingineko, Wizara ya Habari na Mawasiliano inasema kuwa iko mbioni kutimiza malengo yake ya mwaka mmoja, huku Waziri Eliud Owalo akisema ni kuhakikisha huduma 5000 za serikali zinapatikana kupitia mtandao wa E-Citizen. Akizindua ripoti ya utendakazi wa wizara yake, Owalo amesema kuwa vituo 421 vya intaneti vimezinduliwa masokoni na katika vituo vya magari vya usafiri wa umma licha ya wizara hiyo kulenga vituo 94. Hata hivyo, Waziri Owalo anasema kuwa serikali imedhibiti mitandao yake dhidi ya udukuzi na kuwa data zote ziko salama. Pia anasema Wakenya hawatalazimishwa kuchukua vitambulisho vya dijitali.
We have gone ahead to establish another 172 Wi-Fi connections as part of the community innovation hubs, and directly through ICTA, we have established and operationalized another 55. Simultaneously, we have gone ahead to identify a possible 14,690 public Wi-Fi hotspots spread evenly across the country through a partnership between the ministry and the county governments, where we can go ahead and now establish the remaining Wi-Fis with a view to realizing our target.